HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Anza vizuri huku kwake Jedone Paul anaanza
Zake.
Oi.
kufaidi hapa.
Hapa si tumeingia hapa kidogo.
Rodrigo achukua boli Kawelo anaanza kando huko Milan sogeza kidogo kwake 7 tolewa, muona vizuri kabisa hapa Kitwa Manga
Nani? Alo.
boli ya kurusha
Ali nike vyano ile ngia ni namba ikiwe.
nyosha kwa haraka haraka unaokolewa, rudisha tena mali
Eh? Eh.
anaongezwa tena kichwa
Ile SD na SD na 11 rapide.
bola alichukua anajaza maji huku anapoteza.
Side. Side. Simama kwanza.
Hesabu zinapigwa vizuri, mali inapelekwa, lakini Milan simama. Zulu kachukua, hatari Zulu. Zulu ndani ya penalty area. Zulu anakata huko. Anaziba uso na Mafei Toto.
Mapema sana.
Zulu sio karne hii. Niliambia mapema tu cha.
Mapema sana.
Nina jambo langu ndani ya uwanja. Zulu amechangamsha. Zulu amewaaminisha mashabiki. Tayari bao limeonekana. Kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza tu wameitwa kati, hawaamini wanachokiona.
Goli.
Onze Rapide anazishika tumboni kama wajawazito vile, peleka boli kati.
Mmoja ni watu 10. Twende twende twende, washa mic, washa mic twende. Au bado?
Kichwa cha katoto kwelikweli, ambao umekwenda kumlaki Zulu Muama amejiosha anapunga. Haya,
Yeye ndo alileta dharau.
umewekwa kati sasa, ni mashabiki toke uwanjani. Haya, anaanza haraka haraka
Msizalawe, msizalawe.
chukua boli wa Milan, nazongazonga pale Zulu anakinga Toba
Pale beki ya.
Akili goli sulipata. Goli nalo na kusode goli.
Kawelo anaanza katikati ya uwanja huko, mchezo vizuri huku,
Ndio.
wanaanza tena katikati huku. Isaac bado jaribu tafuta tena, kaza nyuma tena huko kwa Milan, poteza mali ile pale sasa. Kawelo anauanzisha tena kati pale, boli inashikwa vizuri hapa, Rodrigo anamimina maji akitafuta Jackson, ameblock vizuri. Jack anaanza hapa, Isaac jaza huku, tafuta nambari 7 Hassan Zulu anapuliza sana boli. Martinez anaanza haraka haraka vizuri pale Rodrigo, lakini tena vijana wa Endo cheza huko vizuri kwa Pacific, lakini bado tagu ipo pale Fati, narudishwa tena huko G7 namna gani?
Mwana hapo hata lamuka.
Baraza mtu yuko chini pale. Hali tete. Haya, bado Andre hata D7 tena bado weka pembeni, tuliza kwenye pacha, lakini tayari kipenga kimesikika. Yuko chini,
Angenyorosha ile balo.
daktari wanaitwa Onze Rapide, hali tete.
Sahau sababu kuona rau kaeni. Sio wewe.
Haya, jaribu kutafuta bao la kusawazisha hapa. Isaac hatari, hata mchenga pembeni huko. Bonfils bado anao pembeni, ukaweka shuti lakini unabatiza. Chukua tena mali huko. Rodrigo tenga pembeni. Namna gani hapa? Kawelo weka pembeni kwa Jackson. Jack Kawelo tena.
Haya, wanaanza haraka haraka Hassan Juma. Kata katikati T7 anacheza kisigino kinakataa. Block ball ile pale Hassan. Tenga pembeni kwake Isaac. Isaac bado anatafuta njia. Anauacha pembeni kwake Energy. Changanya bola kina ameslide vizuri hapa. Haya. Onze Rapide wanatafuta bao la kusawazisha.
Wakati tayari Onze Rapide wako nyuma kwa bao 1-0 ambao lilifungwa na Zulu dakika ya kwanza tu ya mchezo. Anao mali Pirlo, anajaribu kudive kule Hassan, lakini amepoteza mali. Pirlo bado anatembea uwanja kama baba yake hivi, anatuma salamu kumtafuta Zulu fundi wa kabumbu, lakini ashacheza tayari uzi nambari 4 mgongoni ambaye ni Onela, na kabumbu itakuwa ni kona kick ya kuelekea upande wa timu ya Onze Rapide. Hii ni Gweni Media na mimi ni Captain El Milagroso, nitakuwa nawe ndani ya dakika 90 hizi za mchezo huu wa kata na shoka baina ya Onze Rapide dhidi ya SD Sport. Na tayari fundi wa kabumbu uzi nambari 14 mgongoni amewasili kucheza kona ile, Maganga Edward. Maganga anacheza boli katikati kule, daka vizuri sana Pacific, na anamwanzia vizuri zaidi uzi nambari 3 mgongoni Kawelo, cheza pembeni kule kwenye njia za kupita, hatari kwenye lango la timu ya S ya pili, anaokoa tayari mali. Na anaangalia kiato kimefanyaje. Cha moto tayari kinalia, anaucheza katikati kule Pirlo anaokoa Isaac, anaucheza tena,
Halo?
anaficha mali vizuri Hassan
Gani kwa semaje?
Kawelo katikati ya uwanja. Isaac anakutana na mashine ya kazi Chazo,
Edward T7 nyuma tena. Bado wanapoteza. Haya, wana
weka kule cross Hassan
Hassan anaangalia
anakosa njia upande wa pili kule, anaenda wapi? Anaficha mali vizuri, cheza shuti mtoto kule, na mpira utakuwa ni goal kick.
Iye, huko na banana sana, mna banana sana.
Haya, wanaanza shauku na kwa Rodrigo bado hatari, anataka pembeni. Isaac ameslide hapa, namna gani ndani ya box. Nini tafsiri? Kona.
Kenya.
Kona umepata hapa. Tena ameanza kwa kona fupi.
Mwaga Majaro katikati kule, anakataa hatari. Justin anachezewa faul Suleimani na save,
Safi likacheza na Sabi na yupo chini hapa mchezaji.
yupo chini bado Suleiman Munga baada ya kuchezewa ndivyo sivyo. Anaanza tayari Suleiman, cheza katikati kule, anakataa Nicola Isaac, Nicola wapi? Ana mpira, anajua nicheze wapi.
Mimina huko lakini na
Alikuwa anacheza kama haoni anakocheza hivi.
Anayo mali bado. Cheza katikati ya uwanja Justin. Ficha mali Wabi, nipe nikupe. Nzeko kwenye njia za kupita, bado anayo mali. Anaokoa tayari Nicola, na anasema Zulu alikuwa tayari ameweka Saratoga ambayo ilikuwa imeketi kwa takriban wiki mbili hivi. Tonela save, anacheza Nzeko. Nzeko amewekea Wabi kwenye nafasi, anaingia Wabi, anakataa, bado anayo, anaiokoa vizuri sana Nicolas. Tafsiri nasema offside.
Offside ntulunu mamu kunda offside ombele.
Wanasema alikuwa tayari amejenga banda D7 wakati akiwekea kabumbu biliani ambayo ilikuwa na macho yote matatu, lakini yule ndiye Modeste bwana Remedi anautoa nje na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Potas cheza vizuri sana Nicola Potas Pilo Potas bya Mungu tena anauchopu huku, lakini anacheza ndivyo sivyo. Remed cheza, lakini Maganga Edward amekata umeme kule. Ficha mali Bigirima na Bonfils Isaac anakutana na Pilo na tafsiri nasema ameingia nje kabisa na kanuni za kuchezea zile, na itakuwa ni foul. Sawa, nyuma ya mpira Bonfils Bigirimana awanza huku, anakataa Justin, jaribu kuseti vizuri Hasani, lakini maamuzi ya save yamesema naziona goli kusini kule, mali itakuwa ni goal kick.
Unaenda wapi? Unakuwa ngapi?
Martin cheza vizuri Hassan anakataa hatari. Rimedi anakutana na Nzeko, amewekea kwenye njia za kupita Azul. Nicola anamwekea golikipa, cheza ndivyo sivyo. Wabi ni kabumbu za kumpa pressure tu golikipa na anashindwa kufanya nini.
Manusura juu ingeleta madhara.
Pesa ambayo ilikuwa ni sumu kweli kweli, pesa ambayo haina madini.
Wanarusha haraka haraka D7 jaza huku namna gani, bado boli wanayo, anamimina tena kumtafuta Zulu, jaza vizuri goalkeeper
Wabi Suleiman anaweka cross kule. Hey, golikipa ni Kasongo ngana weho, chukua mali ile kwa juu juu na anaianza pembeni. Cheza tayari Hassan Potas Maganga Edward poteza mali bado nayo, anaichopa katikati Pilo anaucheza weka shuti kule.
huko namna gani, oho, kama anatoka
Edi Nzeko anaitikia vizuri sana, ananikumbusha kipindi changu nikiwa naupiga miaka ya 80 80 hivi, kwa nazigonga kama zile, wakati viwanja vya Zaire vilikuwa ni vidogo kweli kweli. Golikipa anacheza ndivyo sivyo, anaficha mali Pilo, anaweka Pilo, bao la pili.
Hatari bado
Wanataabishwa Onze Rapide, as the Sport wana dive. Golikipa alipana maharage, Pilo akasema mimi nayaweza haya, nayakula yote haya, akasema nayaweza, akaweka katikati tu vizuri kule, akaugusa tu Nicola na nyavu zikakubali, zikavimba vizuri. Bao la pili Wanapata timu ya Onze Rapide, timu ya SD Sport, wakati Onze Rapide wao there is nothing they have got until the time. Mchujo ambao ni mzuri kweli kweli kutoka timu ya Onze Rapide. Pirlo alikuwa ashacheza vidudu, lakini yeye mwenyewe hakuamini umeingiaje mpira kabisa Nicola, na ukafanya confirmation. Bumbu. Wanaanza tena Isaac cheza sevi Nixon anacheza ndivyo sivyo, na anasema itakuwa ni kona. Soma nyuma ya mpira
Anauinua. Haya.
ameanza kuvuruga sasa. Zul cheza vizuri sana Remade Potas Edi Maganga ya Mungu Potas anakataa Onela, cheza tena Maganga, ficha mali vizuri, cheza ndivyo sivyo D7. Golikipa Pacific anashikilia kabumbu mkononi, anaanza kule pembeni. Rimedi cheza katikati ya uwanja, anakataa Rodrigue, cheza vizuri sana Pirlo, anaucheza tena Nzeko, na inakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya S ya pili. Anaucheza kule Nicola, acheza Hassan, cheza vizuri sana Edi Isaac amezama nao nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Potas bya Mungu kwenye njia za kupita, Mwekea Zulu anajaribu kucheza kule lakini anauchukua na mwanzia moja kwa moja Onela Jackson anauchop pembeni kule Kawelo cha ucheza tayari Justin ondoka na mali vizuri Kawelo anacheza ndivyo sivyo, na mpira utakuwa ni goal kick. Bata hivi na anajigonga Nzeko, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Onze Rapide. Anasema ushirehasi ni foul. Mawasiliano baina ya Haru Mwamba na Kibendera Modesti ni kwamba yamekuwa ni ya Halotel ambayo hayaeleweki kweli kweli.
Mmoja anamwambia sogeza huku iende huku, lakini pia mwingine anasema sio huko, ulete katikati hapa tuwashenyentee humu humu. Remedi amwanzia Isaac Remedi tena, dawa ambazo zisha expire hizi. Isaac anamkaanga Zulu, anatafuta pointi ambako hazipo, cheza tena pale pale. Mashabiki wanafurahia matatizo. Bonfils Bigirimana cheza vizuri sana, anaweka katikati huku, cheza ndivyo sivyo. Ichazo tena anacheza mali ile, nafasi mbili za wazi zile. Wanachezea shilingi kwenye tundu la choo timu ya Onze Rapide. Itakuwa ni kona tena, dakika 7 ambazo ziliongezwa ni zenye porokoshani kweli kweli.
Kona mwisho neno fulani
Kona kick again,
Lokele Jamii sasa huku na gombo
cheza katikati huku, anakataa Hassan, anakataa ni Justin, kumradhi, ficha mali ile, anaumwaga pembeni huku, anakataa Ichazo Pirlo, Remed Jackson Tana Suleiman, wote vijana hawa bado damu zinafanya kazi. Mali ya kurusha kwa faida timu ya SD Sports. Suleiman arusha katikati huku, tafuta D7, anakutana na kuzi nambari 6 mgongoni Nicola Jackson. Bigirimana Bonfils anaweka pesi kule, anakataa Hassan na Ichazo anacheza mpira ule, huyu anajitoza huyu, mipira yote ambayo yenye utata anaicheza yeye.
namna gani amepiga
Jackson Nzeko Isaac cheza chini kule, Remed cheza katikati, Bonfils Bigirimana Juma na ameucheza nje.
Lila tega ball.
Mali itakuwa ni ya kurusha kawaida timu ya Onze Rapide ikiwa na tafsiri ya 11 ambao wana spidi ya uhakika, lakini spidi yao leo imewekwa kwenye mfuko. Wanaanza Kawelo, Kawelo kata umeme tayari, Ali D7 Nzeko mwekea Pirlo,
no namna gani kibeskeli chini Hilo anazo nyuma tena huko.
Pirlo cheza vizuri sana, mwekea Edi Maganga, Zulu D7 Maganga anacheza kule, anayo mali Pacific, ameanza juu pasi.
Oho, Maganga tenga boli nzuri D7 Maganga
Suleiman anawaambia kabla ya kwenda half time, mimi naanza kuweka kwanza half time. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Onze Rapide, save mwanzia Rodrigue, save tena, anayo mali bado, mwekea Rodrigue, cheza pembeni kule, anacheza vizuri sana Kawelo, anajiwekea pesi, yeye ni nani sasa? Mpira tayari umetoka nje na itakuwa ni goal kick na Martin Munga mwanzia Charles Khalif, cheza ndivyo sivyo. Kawelo
Kawelo
anayo mali, atafuta njia za kupita, amejaribu kupita kule, save Kawelo, mshahara gari la mshahara Maganga Edward anachukua mali.
bado anatafuta penyo. Kawelo
Zulu Ekwenya Nzeko
kwa vizuri pale
ondoka na mali, Edin Nzeko cheza vizuri sana. Zulu anamwekea Pirlo, offside tayari.
anauinua vizuri tayari, shughuli imekwisha kuwa chini muda wote
Kwa tayari amejenga banda.
goli
Na dakika ambazo ziliongezwa ni kama zinayoyoma hivi.
Dakika tayari hawa hawaangalii saa.
Anaanza Onela. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye uwanja wa Baba Juma ndani ya watoto wadogo Championship. Onze Rapide 0 SD 2. Mabao ya SD yakitangulizwa na Zulu, lakini bao la pili likifungwa na Pirlo. Mimi ni Captain El Milagroso, nipo na Kevin nyuma ya kamera, ni Gwen, na hii ni Gwen Media. Unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, ukasubscribe kwa ajili ya kupata update zetu. Lakini kipindi cha Lala Salama kitakuwa chenye maamuzi ya nani kuendelea na mashindano na nani kuyahaga. Dakika 45 za kipindi cha Lala Salama hapa kwenye uwanja huu wa Baba Juma baina ya timu ya Reds ambayo ni SD Sport dhidi ya timu ya njano kwa nyeusi ambayo ni Onze Rapide, na dakika za 45 zile za kipindi cha kwanza zilikuwa zenye faida zaidi upande wa timu ya SD Sport. Nzeko cheza Pirlo, Nzeko tena anamwekea Zulu kwenye njia za kupita, mchezaji wa zamani wa timu ya Army Rouge. Zulu anayo ball, anauchop katikati huku mali inapita. D7 anamwachia Potas vya Mungu kwenye njia za kupita. Potas relax na mpira, anacheza tu, anauchop katikati kule, no one is ready, na tayari Nicola njia za kupita anamwekea Kawelo. Rodrigue anaucheza katikati kule, Chado mashine ya kazi, Suleiman cheza nje, bado naishi Jackson anacheza katikati, Rodrigue mali inapita, Suleiman Justin anawapiga wote chenga, anawaambia nataka niwaivishe kama chapati. D7 kwenye njia za kupita anauweka mbele huku, cheza vizuri sana D7, lakini tafsiri inasema amemchezea Asani Ali Justin, Asani Ali Juma, acheza ndivyo sivyo. Remeje Kawelo ficha mali, cheza vizuri sana Isaac Bonfils Bigirimana.
Na namna gani amepoteza boli.
D7 cheza ndivyo sivyo. Nicola Bonfils Bigirimana, Suleiman Jackson Bigirimana Bonfils amekea sevi, jaribu kuchop katikati Hassan, wanapishana wote na gari la mshahara.
Namna gani bado
Kawelo 2-1 sasa, mzani umeusoma vizuri,
anajaribu kuchimba dawa
matokeo yanasema ni 2-1. Mpira sio dawa braza,
bao tayari umekwisha.
ametulia vizuri zaidi na akafanya deposit ya maana. Onze Rapide wanarudi kweli kweli.
Dakika ya pili tu, kipindi cha pili ameanza pasi kinyonge. Kama inafanana hivi kipindi cha kwanza
Bombo, sema na wachezaji wako, sema na wachezaji wako kwa katikati bwana.
Buda Mangungu pata bao mapema sana, kadi ya njano onyesha pale.
Jackson anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi wakati ambaye ni Haruna Mwamba, na tayari ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Onze Rapide.
Zima la Onze Rapide wamesimama,
Anasimama Justin kwa nafasi ya kucheza mpira ule,
yeye asema na kadhalika kipa alibaki akatamaki tu macho
anacheza katikati kule, anaokoa tayari Onela. Tafsiri inasemaje? Chezewa tayari madhambi, anaanza tayari Onela anakataa tayari. Justin cheza vizuri sana, save Jackson ya katikati vizuri, Edi Maganga D7 cheza ndivyo sivyo.
Deja Mungu kwangwa
Tafsiri nasema ameukoga kwa Kiswahili cha ngambo, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya SD Sport ambao walikuwa wanasikika wakisema mabao 9 leo yatakuwa ni lazima, lakini kauli zimeanza kwenda ndivyo sivyo. Rodrigue Kawelo anamgusa vizuri sana Ali Hassan na yupo chini. Suleimani Munga kwenye njia za kupita anacheza vizuri sana Nicola, lakini tafsiri inasema amecheza foul akimchezea Suleiman. Na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Onze Rapide. Wazee kutoka upande wa pili ambao hawaamini kipi ambacho wanakishuhudia, lakini mzani haujasoma kwa uzito zaidi, maana 2-1 lolote linaweza likatokea na dakika 90 zinaweza zikawa na maamuzi kati ya Onze Rapide dhidi ya timu ya SD Sport. Simama nyuma mpira Zulu anaicheza katikati kule nje, anaanza katikati, pasi anakataa Justin. Edi Maganga anajaribu kucheza, anakataa Kawelo. Bonfils Bigirimana anajaribu kupeleka mbuzi Itombwe, lakini anachezewa faulu tayari na Suleiman Monga, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya SD Sport. Simama hatari nyuma ya mpira Remeje. Majina mengi ya upande wa Onze Rapide ni majina kutoka Korea ya Kaskazini. Haya yanakuwa kidogo yana changamoto hivi. Subiri tuone anachezaje. Rodrigue ambaye amesimama nyuma ya mpira. Anauchop katikati Rodrigue. Mali na picha ile, cheza vizuri sana. Hassan Pirlo naweka bado naishi huu. Ficha mali vizuri Remeje Isaac. Remeje wanamwambia kalme kwa lugha ya Kimombo inamaanisha kwamba doze, tulia tulia tulia, meza mate na kabumbu iendelee kusherehesha kwenye njia zake za kupita. Walianza kwa speed SD, lakini kama wameelewa hivi, anza kuelewa sifa ambazo alilewa Alliance wakati akicheza dhidi ya AFD Maendeleo. Wanafanya mabadiliko mengine, timu ya SD Sport yanatoka Nzeko na nafasi yake inachukuliwa na Asukulu Amis, uzi nambari 17 mgongoni. Ficha mali Nicola, cheza huku katikati, nenda ndivyo sivyo. Rodrigue cheza boli juu ile, Onela cheza vizuri sana. Justin na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Onze Rapide. Anatoka Edi Maganga, uzi nambari 14 mgongoni, mmoja kati ya wachezaji ambao wameitumikia vya kutosha timu ya SD Sport. Toka ilipozaliwa timu hii ilikuwa na viungo hawa na bado ujanani wanaendelea kuifanyia kazi vilivyo kwa shida na raha. Anaingia Lambert Munga, cheza Remeje Bonfils Bigirimana ajaribu kupeleka mbuzi Itombwe, lakini mpira umezama nje tayari.
Ongeza nguvu, ongeza nguvu.
Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya SD Sport. Bya Mungu Potas Kawelo jaribu kuondoka na mali. Mike Hassan, Charles Khalifa anacheza ball. Bigirimana cheza Justin Lambert Baba mwenye nyumba anaanza sasa kuwaonyesha njia za kupita. Cheza kule, hakuna mtu. Onela cheza vizuri, Hamis anacheza mpira ule, lakini Onela analia tu kama mtoto mdogo, anamwambia Wanyiche ulikura gute mugabo ugombiki. Anawanza Rodrigue, cheza vizuri sana. Ali Potas, Lambert Munga, weka pembeni kule Suleiman Munga, Jackson ondoka na mali Jackson, unachezwa mpira wa Vietnam sasa, ni Shaolin Soka. Anawanza Ali Potas Bya Mungu, Hamis Kaskil cheza katikati ya uwanja, tafuta Zulu, jaribu kuondoka na kabumbu, anachezewa faulu na Bigirimana Bonfils na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Onze Rapide. Simama nyuma ya mpira Justin anachop katikati kule, Hamis Kaskil cheza Onela na tayari mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Potas Bya Mungu
Bombo. Jua nini mko papara sana. Tulizeni mpira.
anamrushia Hamis Kaskil, jaribu kutafuta njia. Hamis anacheza katikati kule, Pacific anachukua mali na ameianza huku, anakataa tayari Pirlo. Lambert cheza vizuri sana Hamis, Indo SD ninayoizoea mimi. Lambert analia lupaso, zinapigwa pesa ice cream za maziwa. Suleiman anaweka kule corner kick, fanya block tayari, geza nguvu vizuri, lakini dakika ambayo tunashuhudia kabumbu ni dakika ya 20 ndani ya kipindi hichi cha lala salama.
Echazo. Tulizeni mpira. Mko na papara sana papa.
Kwa imesalia dakika 25 tamatika kwa mpira huu. Anaucheza Zul, alimcheza Safari lakini amechezewa mazambi Onela na Zul. Onela anakataa Hamis. Refa anasema
Refari ngumi huko
huyu refa atakuwa amevaa miwani huyu. Wanaanza katikati huku Potas Bya Mungu anakataa.
Chezo kichwa na Potasi.
Bigirimana Bonfils jaribu kumtafuta Hassan, fikia mali tayari Kawelo
Nasogezwa tena namna gani? No offside. Jaribu kufanya Kawelo. Ataanza na nani?
anachop katikati kule Charles Khalif.
Anachezwa kichwa. Bado. Oh!
Bigirimana Bonfils cheza ndivyo sivyo.
Vizuri kwenye mguu.
Lambert
Lambert.
jaribu kumwekea Pirlo, fanikiwa lakini cheza ndivyo sivyo.
Kurusha wanarusha haraka.
Jackson chukua mali, Kawelo chop katikati kule Hassan amekutana na Justin na amekata umeme vizuri.
Ule Hassan.
Na wanza kule Jackson,
Dokta. Hey. Hatari.
Kawelo anamwekea Hassan, Bigirimana Kawelo tena kwenye nafasi,
Jaza no offside hatari.
Halo mtoto wangu.
Tembea kwenye vichwa vya watu Kawelo.
anatafuta kupeleka mbuzi Itombwe, lakini anakataa Potasi Bya Mungu. Nawi kona,
Anza na pili.
Uko nyumbani?
Kasi sana. Malipo.
Vipi, ushamwona mtoto hapo?
na ni kona.
Ujamuona? Ukimuona msalimie au ukimuona mvunje simu basi.
Haya, wanaanza kwa kona fupi.
Wanaanza tayari Rodrigue, Kawelo, Rodrigue,
Namna gani? Rodrigo. Kawelo tena.
Umelala?
Cheza vizuri sana. Anauchop katikati kule. Cheza vizuri sana Martin.
Sana kabisa.
Na ilikuwa tayari offside.
SD na nani? Na Onze Rapide.
Na
SD nafunga 2-1.
kocha anawaambia msimamo ni ule ule, ujaribu, utajaribu nini kocha?
Ndio hivyo mwanangu sasa.
Kwambia majaribu, anasema wajaribu, wanajaribu nini sasa?
Poa poa, naona ungali nakula futa la nyumbani mzazi we. Kesho utaingia job. Unamalizia haujamaliza?
Refa anamwambia tuliza mpira chini kule.
Ah, sawa.
Anaanza Martin, mwekea Zulu. Zulu anajaribu kuwapeleka kule, anawapima uzito, lakini Jackson anakataa. Wanafanya mabadiliko tayari, kuna mchezaji ameumia wa timu ya SD Sport.
Ingia.
Ameumia Pilo, na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 15 Malipo Aguero Wabuza huyu ondoka na mali Safari. Justin anayo Potas, cheza vizuri sana Safari, anapigwa chenga, lakini anayepiga chenga anaondoka wapi? Anapanda mpaka mgongoni, anatafuta daraja kule, lakini Bigirimana Kawelo Onela, mali inaondoka ile, na hatari, mpira umezama nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport.
Ndio iko kale leo.
Na wanza Pacific Bonfils ne Jackson Bonfils Potas Byamungu, cheza vizuri sana Byamungu Potas
Bigirimana anajaribu
Mimi
Aguero Isaac, cheza katikati Chazo Hamisi Asokolo achezewa faulu na Jackson
ingiza huku Isaac
hii mechi ndo kwanza wengine vilate. Ile siku wa mechi.
na Hamisi Kaskil
Mimi doctor.
Na hiyo ni makosa kweli hiyo.
kwa nyuma mpira Justin. Hiyo ni kosa ya kumfungia mpaka kumwambia hujaumizwa. Anakataa Remeje Bonfils Bigirimana, cheza Miss, cheza vizuri sana Isaac Chazo anacheza vizuri sana Hassan Kawelo anauchopa katikati kule,
Toka hapo.
namna ndani ya boksi. Oh! Anaurudisha tena.
bado naishi
Hatari ya acrobatic imekataa. Ah, sana sindikiza kitu.
Hassan anasema bado hujaguswa.
Sukuma bado. Tenga kwanza.
Kawelo, Kawelo,
Umekataa.
corner kick.
Kona.
Ebane, dakika za kuendelea kwenda na ndivyo Onze Rapide wao wanaongeza nguvu. Unaweza ukajiuliza walikuwa wapi hawa Onze Rapide? Walikuwa wapi hawa Onze Rapide?
Ndivyo ya timu ya SK wako tena.
Kile ngapi?
Wanaanza kwa kona fupi.
Cheza ndivyo sivyo, anakuwa Jahazi Safari. Isaac ficha mali Onera Rodrigue Wanza sifuri, weka kwenye njia za kupita, ondoka na mali Justin relax na mpira.
Bombo, bombo, bwana ngale batafantare. Ah!
Wanaanza tayari kule, Suleiman aweka katikati, Lambert Aguero, cheza ndivyo sivyo, Potas bya Mungu mwekea vizuri kwenye njia za kupita, Aguero cheza vizuri sana Remeje, na mpira utakuwa ni corner kick.
Yo yo, hey!
Kocha anawaambia ongezeni nguvu kucheza kona ile.
Sele, sele.
Wanaanza Lambert anaucheza katikati kule, ajaribu kucheza Aguero lakini ni mpira mwenye thamani ndogo zaidi. Chazo Pacific cheza vizuri sana, cheza Hassan Ali Aguero anaanza Sensa Lambert Amis cheza ndivyo sivyo, Remeje jaribu kumtafuta Hassan, offside tayari. Wanza na Wanza Chazo Qatar Remeje Isaac Bonfils cheza vizuri sana huyu Bonfils ni fundi wa kabumbu huyu. Ali Hassan Lambert amechezewa faulu tayari na Rodrigue na ameudaka, anasema huu ni wa kwangu huu. Na Wanza Hassan Ali Juma Kiaguero hayo mali bado Aguero cheza vizuri sana, wekea Lambert Isaac cheza vizuri sana, Bigirimana Rodrigue cheza vizuri sana Suleiman, na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Onze Rapide. Tafuta njia kule, amecheza foul Rodrigue chop katikati huku, cheza vizuri sana Suleiman, naongezwa kule nje na utakuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya Onze Rapide ambao wamekuja kuamka, wamekuta waloshambulia mji tayari wameondoka. Suleiman mwekea Zulu kwenye njia za kupita, offside.
Hapana, patia mwenzako Zulu. Offside.
Alikuwa tayari amejenga banda Zulu, na tafsiri inasema offside mapema tu. Referee alikuwa bado hajasikia hizi wireless microphone za Afrika.
Zina utofauti mkubwa sana na zile ambazo tumezoea kuzishuhudia kwa wenzetu huko. Na Wanza cheza kule Suleiman Jackson Chazo cheza vizuri Hassan, wanaanza Sak chop kule, unagongwa kichwa ambacho kinaenda Korea wakati magoli yamebaki huku Taiwan China. Cheza vizuri sana Kawelo, mwili mdogo lakini maarifa ya kutosha, na mali imezama nje. Subiri tuone anasemaje mwamuzi, anaangalia tena vibendera. Subiri tuone. Aija kadi ya njano kuna Aguero. Amis Safari Remeje Kipara Wanaman anauchopa katikati vizuri. Aguero Kipara Wanaman ambaye anatumia vizuri sana cross, anajaribu kumdanganya hivi Kipara Wanaman anamwaga maji kule, cheza ndivyo sivyo, lakini mawazo alikuwa ni sahihi zaidi. Anaonyesha kadi ya njano Remeje. Na unaanza huku Onela cheza huku mali inapita Jackson na mpira umezama nje tayari, utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya SD Sports. Saka Aguero cheza vizuri, cheza vizuri sana Lambert, weka kule kule Aguero, subiri tuone, anachop katikati kule, no one is ready. Cheza vizuri sana Hassan ani Justin Safari ondoka na mali, chezea foul.
Utakula. Tokeni kwanza hapo.
Dakika ambazo zimeongezwa 7, baki moja tu. Cheza foul na hatari, dakika 90 za mchezo zinatamatika hapa kwenye uwanja huu wa Baba Juma SD Sports. Wanaendelea na mashindano ya watoto wadogo championship, wakiwa wamefuzu kucheza hatua ya robo final, na Onze Rapide wamekutana na timu za Gisport na kadhalika. Hii ni Igwene Media na mimi ni Captain El Milagroso. Ulikuwa nami ndani ya dakika 90 zote za mchezo nikiwa na Kevin. Like, comment, share, subscribe kwenye account ya Igwene Media kwa ajili ya kupata update zetu ambazo kila siku tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka viwanjani na burudani mbalimbali. Bye.
Igwene Media, burudani kwa wote.